Moja ni lazima ajue kwamba hiki kilichotokea sio jambo ambalo anatakiwa alijutie, ni jambo ambalo Mungu alipanga litokee, na wakati mwingine yawezekana alipanga litokee ili iwe somo na funzo kwa watu wengine. Pengine Mungu anakusudia kumtumia dada yetu kama kielelezo, kama mfano kwenye jamii kwamba mtu anaweza kupitishwa katika majaribu, lakini mwisho wa siku akaenda kuwa mtu mkubwa na kufanikiwa katika ukubwa ambao Mungu amepanga aufikie. Kwa hiyo mimi ambacho namuasa kwa umri wake ni yeye kuwa mtulivu, awe mvumilivu, amtangulize sana Mungu katika mambo yake. Ninaamini kwamba atakuja kuwa mtu wa mfano, atakuja kuwa mtu mzuri, atakuja kupata familia nzuri na maisha mengine yataweza kuendelea. Kwa hiyo mimi ninachomsihi ni utulivu, hasa kwenye kipindi hiki. Ajipe muda wa kusali sana, ajipe muda wa kumuomba Mungu sana, ajipe muda wa kupambana kutimiza ndoto zake ambazo amezikusudia.
Kwa majina naitwa Judith Richard, natokea Kamachumu. Kilichonileta huku Izigo, ndugu Farish ali mwenyekiti wa vijana wa UVCCM alinipigia simu akasema hivi anataka kunikabidhi nyumba aliyonijengea.
Sasa leo umekabidhiwa nyumba yako, kipi ambacho unajihisi?
Najihisi vizuri ila sio vizuri sana, ila najihisi vizuri na Farish napenda kumshukuru sana. Namshukuru pia na nawashukuru wale wote alioweza kushirikiana nao kuweza kuchanga hadi kufika hatua hii mpaka anakuja kuniita kuweza kufika hapa nilipo sasa hivi. Napenda kumshukuru sana na namshukuru sana, Mungu amsaidie. Watanzania napenda kuwaeleza ndugu Farish amefanya kazi nzuri sana na amepambana sana na aliahidi kitu cha ukweli sana. Maana nilikuwa sitarajii kama anaweza kunifanyia hivi, ni kwa nafikiri kwenye moyo wangu anaweza akawa ananidanganya, ila ni mkweli sana na ninamshukuru sana kwa kweli, amepambana sana. Sasa kama mimi nilivyojipanga, kweli nitakuja niishi hapa, niweze kujitafutia na mimi riziki yangu, niweke hata tu ka biashara kadogo kadogo ka kuweza kunifariji kwenye maisha yangu. Basi.